أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء والمرسلين. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. أما بعد، فيا أيها الإخوة المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kuzungumza mambo yaliyohusiana na mwezi wa Safar, kama tujuavyo, baada ya mwezi huu tena huu unaokuja mbele ndio mwezi wenye kishindo kikubwa zaidi. Maana hivi sasa watu ndio wako katika mazoezi ya kufanya birthday ya Mtume wa Mwenyezi Mungu, yaani sherehe ya siku ya kuzaliwa kwake. Na jambo hili kwa hakika limekuwa ni dhoruba kali iliyoukumba Uislamu, ukaushilia mbali pahala hivi, hautambulikani Uislamu sasa kwa sababu ya dhoruba hiyo. Vizazi vinadhani na kuitakid ndani ya nyoyo zao, na sio vizazi tu, Waislamu watu wazima wenye akili zao wanaitakid ndani ya nyoyo zao kwamba huo ni mwezi mkubwa sana uliohusishwa kwa ibada maalum na visomo maalum na mikusanyiko maalum na aina ya sherehe maalum, sherehe ambazo zinafanywa kupitilia mbali Eid al-Adha na Eid al-Fitri. Kwa hivyo sasa tunaanza kuyazungumza mambo ambayo Yatakuwa yanahusiana na mwezi huo uliokabili mbele, mwezi wa Rabiul Awwal, ambao watu wanauita mfunguo sita, na wala si sita, ni mwezi wa tatu katika miezi ya Kiislamu. Na wakati sisi Ahlus Sunna wal Jamaa tunapotangaza waziwazi kwamba kitu kiitwacho maulid kuwa hakipo katika dini na kwamba hilo ni jambo la uzushi lililozuliwa ndani ya dini, kwa jina huitwa bid'a. Tunapozungumza mambo haya huwa tu tunazungumza kwa kujiamini kwamba tuna hoja zilizosimama juu ya msingi, si kama wanavyodhanishwa watu wengine watudhanie kwamba sisi ni watu tusiompenda Mtume, sisi ni watu tunaopinga pinga mambo tu ovyo ovyo Kiislamu. Wakati watu mashekhe maulama wamestahsan, wameona jambo kubwa sana bora zuri, halafu sisi tuinuke tupinge tu. Tunayakataa hayo kwa sababu za misingi ya kisheria. Na kabla ya kuzungumza chochote kuhusiana na mwezi huo na yale yaliyozuliwa, hatuna budi tutoe hoja za kuwakinaisha Waislamu kwanza, mpaka wakinai kwamba sasa lete unachokizungumza kutokana na hoja hizo. Tumekinai hoja za kukinaisha ni kama zilivyoelezwa na Al-Allama Al-Marhum Al-Sheikh Muhammad Nasruddin Al-Albani alizozitaja kwenye kitabu Ahkamu Janaiz wakati alipokuwa anaelezea bid'aul janaizi, mambo yaliyozushwa katika mambo ya mazishi. Aliiweka kwanza kawaida ya msingi ya kwamba kama mtu anataka kunilaumu, anataka kunichallenge, basi anasema mwache anichallenge kwenye kawaida hizo walizokubaliana Waislamu wote kwamba kitu kitakuwa ni bid'a kutokana na kawaida hizo. Kawaida zenyewe alqawaidu wal asasu, zifuatazo ni kawaida na misingi ya sheria. Allati buniya alaiha hadha alfaslu, kawaida ambazo umejengewa mlango huu wa bid'a, umejengewa kwenye kawaida hizo. Haliwezi kuvuka jambo lolote la kiibada ila liwe limevuka kwenye kawaida hizo, basi hapo litakuwa limesalimika. Lakini ikiwa limo ndani ya kawaida hizo, haliwezi kutoka jambo, itabidi liwe liuzushi lazima. La kwanza katika kawaida hizo, jambo la kwanza, innal bid'ata almansusa, hakika ya jambo la bid'a ambalo almansusa ala dalalatiha, limeelezewa na kutajwa kinaga ubaga juu ya upotevu wake kwamba hili ni potovu, mina sharii, kutokana na sheria ya Kiislamu au kutokana na yule aliyokuja nayo sheria hiyo, basi hiya ni kawaida. Bid'a hizo ni kama zifuatazo. Bid'a yoyote ile ambayo imetajwa kwamba hii ni upotovu juu ya kutegemea na yale aliyokuja nayo mtume wa Mungu, ni kama haya yafuatayo, yamekaa katika misingi hii ya kisheria. Mpaka jambo liwe ni bid'a, basi maulama wote kuanzia maswahaba na maimamu wote wamekubaliana kwamba ikiwa jambo halikusalimika na misingi hii, basi itakuwa ni uzushi, halina maana. Alifun a La kwanza kabisa, kullu ma aradha, kila lililopinga likenda kinyume as-sunnata, kuipinga sunna ya Mtume. Na sunna ni nini? Mtume kafanya jambo, yeye mwenyewe ndio sunna, mwenendo. Au Mtume katamka kwa kinywa chake jambo kuwataka Waislamu wafanye, anawatajia kwamba ni ibada hiyo, mwenendo huo. Na la tatu ni kwamba jambo limetendwa katika uhai wake mwenyewe yupo, asilione kuwa ni kosa akalikubali, sunna tayari. Kinyume cha hapo itakuwa aradha. Kinyume cha hayo matatu itakuwa limekwenda kinyume na sunna, min alaqwali, kuanzia maneno, wal af'ali, na vitendo, au aqaidi, au hata kama ni itikadi za aqida kaweka mtu kwenye moyo wake ambazo hakuja nazo Mtume wa Mungu, itakuwa ni dalala jambo hilo. Walau kanat ani jitihadin, hata kama ni kutokana na jitihada ya mwanachuoni, itaambiwa kaa upande na jitihada yako, sisi sunna ya Mtume iko pale, wewe rai yako, wewe jitihada yako imekiuka hapa. Lakini mimi ndo mimi, au lakini mbona mnamdharau yeye, ndo yeye, yeye yoyote atakayokuwa hapo, maana itakuwa amekiuka pahala pakubwa. Mtume anasema la yu'minu ahadukum, hawezi kukamilika mmoja wenu kwenye imani, hatta yakuna hawahu, mpaka yawe matamanio yake na mapenzi yake yote ya moyoni mwake, tabaan lima ji'tu bihi, yako tayari kufuata nilokuja nayo mimi. Kwa hivyo ikiwa jitihada yake mtu imemkiuka Mtume, na anaoneshwa hapa Mtume kasema hivi, lakini hapa Mtume kafanya hivi kwa usahihi, halafu yeye rai yake amekwenda kinyume, basi itakuwa jambo hilo limekiuka sunna ya Mtume, na kwa hivyo vyote itakavyokuwa itakuwa ni dhalala. Hii ni kawaida ya mwanzo kabisa, na maimamu wote wamekubaliana kwenye kawaida hiyo, kila mmoja katia tiki kwamba naam, shatiwe hivyo. Na wenyewe maimamu wakasema maneno ya kwamba idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi. Hii ni kauli ya Imam Shafi'i. Kutokana na kawaida hii, basi itakaposihi hadithi ya Mtume ndo mimi madhehebu yangu yako hapo. Na mkilikuta jambo ambalo Mtume kenda upande wa kulia na mimi Shafi'i nimetoa jitihada yangu na rai yangu nikenda kushoto, basi fateni kauli ya Mtume, nyote nendeni kulia, na ile kauli yangu ikamateni muipigilie mbali na kiambaza, haina maana, haina maana, kisha haina maana. Hilo jambo la mwanzo kabisa. Lolote lilokwenda kinyume na mwendo wa Mtume, kuanzia maneno na vitendo au itikadi, hata kama ni jitihada ya mwanachuoni, jitihada ya sahaba, hata kama jitihada ya nani, madhali imekwenda kinyume tu na Mtume wa Mungu, basi haifai tena hiyo. Hapa ndipo pahala pa msingi tukamatane kwenye zile kaida, halafu ndo mtu aone kwamba sisi ni watu tunamkataa Mtume au tunampigania kwa alokuja nayo. Baun, jambo la pili. Jambo la pili, kullu amrin, wamekubaliana maimamu katika misingi hii, kila jambo yutaqarrabu ilaihi, ambalo linafanywa jambo hilo ili kujikurubisha mtu kwa Mwenyezi Mungu kwa jambo hilo. Yutaqarrabu ila Allahi bihi, linafanya kumsogeza mtu kwa Mwenyezi Mungu jambo hilo. Wakad naha anhu Rasulullahi, na ilhali amelikataza jambo hilo mjumbe wa Mwenyezi Mungu, tayari hilo ni bid'atun dalala. Haiwezi kuwa tena Muislamu wakati Mtume kakataza, halafu yeye jambo hilo anaitakidi kwamba anajisogeza kwa Mwenyezi Mungu kwa jambo hilo, kisha aseme kwani kuna ubaya gani? Sasa mimi na mvuta bangi itakuwa sawa sawa, sasa mimi na mnajiunga itakuwa sawa sawa. Si haijambo mimi nishaingia msikitini hapa, nyie mnasema uzushi, mnaacha kuzungumza mambo huko kwenye maana, nazungumza haya. Hapana, Katika dini haitizamwi hivyo, yatizamwa jambo kama kalikataza mtume wa Mungu, basi tena usije ukategemea na kuitakidi kwamba kwa jambo hilo utakuwa wewe unajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Kurba hiyo huipati, ila unajifukuza, unajiweka mbali na mapenzi ya Mwenyezi Mungu aliyomtuma mtume wake, ukayaona haya fahi, haya na maana, na ukaona kwamba wewe utakuwa bora zaidi. Wama kana limuminin wala mu'minatin, Mwenyezi Mungu anahukumu jambo hilo, haiwezi kuwa kwa muumini mwanamme wala muumini mwanamke. Idha qadha Allahu wa rasuluhu amran, wakati alipoamua Mwenyezi Mungu na mtume wake jambo, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, ati na wao wana khiari katika jambo lao tena, kwamba ina ubaya gani? Lakini mashekhe wetu wamestahsan, lakini wazee wetu ndo tumefungua macho tukayakuta haya. Haiwi an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Hii ndiyo misingi ambayo bid'a inazungumzwa katika misingi hii. Hilo la pili, baun jim. Nukta ya tatu, kullu amrin, kila jambo, la yumkinu an yushraa, haliyumkiniki kwamba lifanywe sheria jambo hilo, illa binassin, ila kwa dondoo maalum, ima aya ya Qur'ani au kuna kitendo au kauli au kukubali mtume jambo hilo, au tawqifin, au angalau ilimesita tamko la sahaba, angalau ipatikane kwamba sahaba wa mtume hapa kaingia hapa, angalau. Halafu jambo lenyewe kwamba haiyumkiniki liwe sheria ila kwa dondoo hizo, lakini kwa bahati mbaya wala nassun alaihi, hakuna kitu kama hicho juu ya jambo hilo. Hakuna aya ya Qur'ani iliyohitajia, hakuna hadithi ya mtume iliyohitajia, hakuna hata maukufu ya sahaba katika jambo hilo. Fahuwa bid'atun, jambo hilo ni uzushi moja kwa moja, illa ma kana an sahabin, isipokuwa tunastahi sana ikiwa kauli imetokana na sahaba na hakuna kauli ya mtume inakwenda kinyume na yeye. Sahaba kama kataja jambo, sahaba kama kafanya jambo, sahaba kama kaamua jambo, hapa tutastahi kwa sababu mtume wa Mungu ametamka maneno yaliyotufanya tustahi pahala hapo. Maneno gani hayo? Khairul quruni, bora ya karne zenu Waislamu, ma ana alaihi wa ashabi, ni ile karne ambayo mimi nimekaa juu yake na masahaba wangu. Wastahini sana masahaba wangu. Halafu baada ya hapo, thumma alladhina yalunahum, kisha wale waliofuatia baada ya hao, thumma alladhina yalunahum, kisha waliofuatia baada ya hayo. Hapa amekwisha. Huko tena kutakuja unyang'anyi, msukuma twende tu, lakini hapa ndipo pahala sisi tunapastahi kama sahaba kaingia, lakini kwa sharti ambazo haendi kinyume na mtume. Kwa hivyo hapo tutapastahi hapo, angalau iwe mtu kakopia basi yale maulidi yake, anasema kwamba masahaba walikaa kitako wakafanya namna kadha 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 kadha, na sisi tunafuata hawa masahaba wa mtume. Hatothubutu hata siku moja mtu kusema jambo hilo akachukua kwa masahaba. Hilo ni jambo la tatu, na au jambo la ndio la tatu. Dalun, na jambo la nne, kaida ya nne, ma ulsaqa bil ibadati, jambo lolote lililogandamizwa kwa kufanyiwa ibada, min adati lkufri, kutokana na kawaida za ukafiri, ikawa limeonekana kwamba makafiri wamefuatwa katika jambo hili, basi moja kwa moja hilo ni bid'a katika dini. Na naam, maulidi hayawezi kutoka kwamba hayakufuatwa kwenye ukafiri. Yametazama manasara bwana, wanayo birthday ya Nabii Isa, ndio wakasema Waislamu, ikiwa hawa wanasherehekea, basi sisi mtume wetu mkubwa zaidi, bora zaidi, sisi tutakuwa aula kusherehekea kuliko wao. Ni kitu ambacho watu wamekitoa kwa makafiri.
Hazikuishia birthday kwenye maulidi ya Mtume tu, bali birthday zimekuja mpaka kwa watoto wetu majumbani. Muislamu yuko tayari kuachilia mbali suna ya Mtume ya kumfanyia hakika mwanawe, tena pengine thamani yake kitu kidogo tu ni kumpata mbuzi mmoja, mbuzi wawili kwa ajili ya mwanawe mwanamme na mbuzi mmoja kwa ajili ya mwanawe mwanamke. Achinje nyama ile, aigawe mafungu matatu, aanze kugawa kwa maskini za Mungu jirani zake pale, fungu moja, fungu moja lake yeye mwenye kitoweo, na fungu jengine hata marafiki zake, walimu wake, wanafunzi wake, anaweza kuwapelekea sadaka ile, ili kumshukuru Mwenyezi Mungu kumpa kile kiumbe ambacho kuna watu wanaranda duniani na wako tayari kutoa chochote kile wampate huyu wa dawa, na wallahi hawampati, hawana njia ya kumpatia, lakini yeye kapewa mpaka 10, 12, wala hakuna hodari wowote aliofanya atakafanya hivyo. Basi amshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ile, amshukuru Mola wake kwa kupewa neema ile. Kumshukuru kwenyewe ni kumchinjia mnyama wake, kullu mauludin au kullu ghulamin murtahinun biaqiqihi. Hii kauli ya Mtume hii, yuko rahanini katika kufanyiwa hakika yake. Tudhahu anhu yauma sabiihi, achinjiwe mnyama wake siku ya saba tokea azaliwe. Wayuhlaku, na anyolewe nywele. Wayusamma, na apewe jina. Na si lazim saba ya mwanzo, saba ya pili au saba ya tatu, hata hizo saba saba si lazim. Almuradi mpaka kufikiria balighe mtoto. Hebu ishukuru neema ya Mwenyezi Mungu. Pengine mama yake hakupata hata kisu kwa ajili ya kusaidiwa kidogo au sana, laini mambo yapatikana. Lakini mtu ataacha suna hii, badili yake atafanya birthday ya kuwaalika watu na keki kuipikisha kwa gharama, na kufanyika mambo maovu ya mkusanyiko wa wanawake na wanaume ambao ni ajnabi, wafungulie muziki pale, wacheze, wakumbatiane, na hali ya kuwa wamejipamba, laisa alqiyasi. Ina maana birthday imetoka wapi? Imetoka kwenye ukafiri. Mambo ya kuzima mishumaa, mambo ya upuuzi gani hayo? Mambo kwa hakika ya ukafirini. Sasa kaida anasemaje? Kaida anasema ma ulsaka bil ibadati, jambo lilogandamizwa likafanywa kwenye ibada, lakini min adati lkufri, linatokana na kawaida za ukafiri, haliwezi kusalimika. Hilo limeingia moja kwa moja katika jambo la uzushi, madhali limekopiwa ukafirini. Mtume alikuwa akijitahidi kusema ya kwamba khalifu lyahuda wanasara, maana makafiri, nendeni kinyume na Mayahudi na Manaswara kwa lolote lile, nendeni kinyume nao. Hata kama Mtume atakuta kwamba yaumu Ashura kwenye Muharamu ile, anaambiwa lakini najua ya Rasulullah, Mayahudi pia wanatukuza siku hii. Ala, ile kwa kuwa Mayahudi tu wameshiriki jambo lile, basi Mtume anasema mwakani insha Allah tukijaaliwa tutafunga sisi kuanzia tarehe 9 yake. Ili nini? Kwenda kinyume na makafiri. Tazama mambo hayo, ibada ni sahihi hivyo, lakini ile kuwemo Myahudi tu kama ni kafiri, Mtume alikuwa hataki kukaa naye pamoja, lazima ende kinyume naye, ende kinyume naye. Basi lolote la kiibada likiwa limeambatanishwa na mambo ya kikafiri, hilo haliwezi kusalimika, lazima liwe ni uzushi. Katika misingi hii, nukta nyingine tutakuja kuzieleza katika darasa zijazo, kabla hatujaingia kuyazungumza hayo maulidi yenyewe. Kwanza tutaishi kwenye zile kaida, mtu aelewe mambo si kama yamesemwa tu, hapana, yametiwa kwenye mchujo maalum kwenye kaida zilizokubaliwa na Waislamu, halafu tena ndo ikawa linapimbuliwa kwamba hili silo, hili silo, kutokana na kaida hizi. Amezitaja Albani kama kaida 7 hivi. Sisi tumezungumza 4 kwa leo, lakini inshallah muda wetu wa leo ni mfupi sana. Muda wa kuadhiniwa Ijumaa umeshaingia.
Kwa hivyo tunasita hapa kwanza, lakini inshallah tutakuja kupata nafasi tena, tutaendelea kuzimaliza kaida hizi, halafu tuliingie hilo jambo lenyewe la maulid, halafu tizame yale maovu yanayopatikana ndani ya jambo lile, kisha halafu tutizame, bado tutaendelea tu. Kisha halafu baada ya kujua hayo yote tujiulize, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikri llahi wama nazala min alhaq wala yakunu kalladhina utul kitaba min qablu fatala alayhim alamadu fakasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiquna. Je, itakuwa hujafika bado wakati tu na kaburi lile pale sasa, miaka yetu sasa, kila mmoja ajitizame ana miaka mingapi, chuma kile pale sasa kinamngojea. Je, mpaka leo ataendelea kukiuka bado mambo haya? Tutazungumza kwa kina kirefu, wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila wat-tafasir warzuqna ittiba'ah. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman ya rabbal alamin. Fanas'aluka Allahumma 'ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa shifaa'an min kulli da'in wa 'amalan mutaqabbala. ونعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن دعاء لا يسمع ومن نفس لا تشبع ومن ذنب لا يغفر برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. وأستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين الواحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا bitaqwa Allah. Enyi ndugu waumini, na kuhusieni nyinyi na nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Mwenyezi Mungu. Tumekuwa katika khutba ambazo zilipita karibuni hivi tukiendelea na maudhui ya kuifahamisha maana ya kalima azizi, kalima tukufu, kalima ambayo laiti kama mbingu saba na vilivyomo, ardhi saba na yaliyomo ndani yake vikiwekwa katika upande mmoja wa mezani na la ilaha illa Allah ikawekwa upande wa pili wa mezani, basi kalima hiyo itakuwa nzito zaidi na vyote vingine vile vitakuwa kama ni vitakataka vilivyotupwa juu. Tukiendelea na mfululizo wa kuifahamisha kalima hii ili tuielewe vizuri, basi kuna makosa ambayo yamefanyika katika kuielewa kalima hii kama tulivyozungumza katika hutuba zilizopita. Wa inna hadha alfahma alkhati, na hakika fahamu hii ya makosa katika kuelewa maana ya la ilaha illa Allah, lau kana sadiran. Kwa nini? Lianna alawama, kwa sababu hawa watu wajinga wajinga waliokuwa hawakusoma, yumkinu taalimuhum, inayumkinika kuwaelimisha wakafahamu baadaye. Maana wajinga makosa yao ni kwamba hawakusoma tu. Wayumkinu qubuluhum, na inayumkinika kwa wasiosoma wajinga kukubali kwao lilhaqi, kuikubali haki wakaipokea tena, akthara min ghairihim, wataipokea kwa vizuri zaidi kuliko wengineo. Na kama tunavyoona watu wanakuwa katika dini nyingine hapa za unasara za kinini, siku wanaokuja kufahamu haki kwa miezi yao miwili mitatu huwapindukia Waislamu waliokuwa wamezaliwa katika mifupa ya Waislamu kwa miaka na miaka, huwapindukia wakawa wao spiriti yao kubwa zaidi, kwa sababu ujinga ulimfanya awemo katika ujinga ule. Na hata watu wa khurafati wengine vile vile mbalimbali walikuwa wakisukua kasumba zamani kwamba msiwasikilize hao wapotoshaji hao. Siku alipoamua kwenda kutega sikio mwenyewe, mbona kubadilika kwake imekuwa ni kwa spidi kubwa, kwa sababu ya ujinga wake alikuwa nyuma. Saidna Umar vile vile yalimkumba hayo radhiyallahu anhu, kabla ya kusilimu kwake imemtangulia haki kwa miaka 5 hakuifahamu, kwa sababu ya zogo liingialo mjini. Kisemacho kilimkumba miaka 5 kachelewa. Lakini je, siku alipoifahamu haki ni kitu gani, ilikuwaje? Ndo ilikuwa sababu yake ndiyo mwanzo wa Uislamu kuabudu Mwenyezi Mungu hadharani, kuitaja kalima hadharani. Na anauliza, kwani tunajificha kitu gani? Alasna ala haqi ya Rasulullah, kwani sisi hatuko juu ya haki? Mbona wajificha? Kama tuko juu ya haki, basi hakuna haja kujificha. Kama tuko kwenye batil, basi hata tukijificha kwenye msitu gani tutaonekana siku moja. Lakini kama tuko kwenye haki, tunajifichia nini? Twende tukawadhihirishia Makureshi pale mbele ya watu, mbele ya Alkaaba, kwamba sisi tumeamini jambo la haki. Hivi ndivyo wanavyokuwa mjinga akifahamu haki. Walakin almusiba, lakini msiba mkubwa uliopo, an yakuna hadha alfahmu alkhati, ni pale inapokuwa fahamu hii ya makosa, limaana la ilaha illa Allah, kwa kuielewa hii maana ya la ilaha illa Allah, sadirun, imetokana min qaumin, kutokana na watu ambao yaddauna alilma, wanadai kwamba wao wanayo ilmu.
Wayatasaddaruna alfatwa, na kwao zinatoka fatwa mbalimbali kujibia masuala. Watadirisa, na wanakaa kitako kuwasomesha watu walionayo. Ama hapa ndio pala pa hatari, kama mtu kaelewa vibaya maana ya la ilaha illa Allah, kwamba anatoa fatwa anajibu kidini. Na fatwa nyingine jamani, kutoka nje ya mada kidogo, lakini min babil faida, fatwa nyingine zina hatari. Sheti mtu arejee kwa Mola wake atake maghfira, kwa sababu anapojibu mambo ya dini anajibu kwa niaba ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Asifanye maskhara hata kidogo. Anaulizwa mtu ya kwamba kondeni kwangu kunaingia nguruwe sana, na wakifika wanavuruga vuruga mimea, wanafaribu haribu, mimi naweka mitego, wananasa na wakuta pale, ima wanapapatika wahai au ima wanakuwa kufa. Watu wananitaka niwauzie nguruwe wale. Anauliza swala, je, mimi kuwauzia nguruwe hawa itakuwa vibaya? Swala liko hivyo. Na je, mimi nalima mihogo, ile mihogo yangu walioingia wakaitafuna tafuna nusu na mingine wakaibakisha, nifanyeje? Lilasafi shadidi, anajibiwa hivi, uwauze nguruwe hao ruksa, na ukishawauza basi pesa zake wewe nunulia mitego mingine, utege wengine. Na halafu hii mihogo hii uliochafua chafua hii, kosha kwa mchanga mara moja wapo miongoni mwa majoho saba, kosha kwa mchanga, alafu tumia mhogo wako. Oh. Wewe unajua kama huyo nguruwe ataenda kumuuzia nani? Hata hiyo thamani anunue mitego atege tena. Unajua anakwenda kumuuzia nani? Na unajua kansa za dunia nzima zilisababishwa na mnyama huyu. Mwenyezi Mungu alipomharamisha huyu, si kama alimharamisha kwa sababu ya kijicho watafaidi sana viumbe vyake, ni kwamba hataki viumbe vyake wadhurike, na mnyama anawadhuru huyu. Miili yao la jinguruwe yote inabadilika, inakuwa inakwabuka kwabuka, makovu makovu, madonda madonda, joto lake hawalistahamili, lazima wavue nguo nde uchi. Tabia zao zinaathirika mpaka ndani ya moyo, wanakosa wivu wa wake zao. Maana nguruwe hana wivu, dubasha limekaa chafu chafu la kimazingira, chafu chafu la kivitendo, nyama yake ukila unaathirika manake. Sasa unakwenda kumuuzia nani? Tazama, katizama gharama tu ya kumuuzia kwamba aje anunue mitego. Nani anamuuzia? Anamuuzia bin Adam mwenziwe, ende akadhurike. Hata kama huyo unamuuzia unamuona wewe si Muislamu, labda Myahudi, labda Nasara, vitabu vyao nao vile vile wakivifungua watakuta mnyama huyo kaharamishwa na vile vile, lakini ukaidi wao tu, ushupavu wao tu, ni jeuri yao tu. Halafu mhogo gani huo utakwenda kuukosha ukatia na mchanga, halafu ukanufaika nao tena? Mhogo gani huo? Kaichukua fatwa ya kwenda kujibia kwamba mbwa akiramba katika chombo basi ukikoshe mara saba na saba lake kwa mchanga iwemo chombo, ndani yake mna maji maji kati ya ulimi. Hakadha huyu nguruwe kenda kala mhogo mwingine kabakisha, anamwambia kwamba kosha kwa mchanga. Anajibu fatwa wazi wazi, tena katika chombo cha habari. Nyingine anasema Imam kaianza swala kishafi, katikati yake kenda katika kimadhehebu ya Kimaliki na kaimalizia ki Ahmad bin Hanbali. Usimfate mamamu huyo, mfukuze huyo. Ati swala imeanzwa kishafi, halafu katikati yake ikenda ikafanywa Kimaliki na mwisho wake ikamalizikiwa Kihambali. Imam kama huyo hatufai, mfukuzeni.
Ameifanya ibada ya Mwenyezi Mungu kama kwamba wale ndiyo viongozi wenye authority walioletwa kwamba sisi watufundishe ibada, ilhali ya kwamba wao ni mujtahidina, wamejitahidi tu maimamu, na kauli zao tunazo kwamba msitufate sisi pahala popote mlipotukuta, hatuna hoja, hatuna dalili ya Mtume, msitufate sisi kibubusa, tufateni pale pahala ambapo tumekuwekeeni muhuri wa Mtume. Sasa yule aliyosema sallu kama raaitumuni usalli, je, ikiwa swala kama itaanzwa kwa mujibu wake yeye, ikiwa katikati sala inaendelea kwa mujibu wake huyo, na kama itamalizwa kwa mujibu wa aliyetangaza waziwazi Mtume wa Mungu, sallu kama raaitumuni usalli. Hivi kwa hakika tunazama, tunazama tena tunazama. Basi hii maana ya la ilaha illallah imekosekana kujulikana maana yake. Msiba uliokuwa mkubwa imekosekana kujulikana na wanavyuoni wenyewe, hatuifahamu vizuri. Tena tutoa fatwa na watu wategemea fatwa zetu. Pengine mtu hakubali mpaka aseme fulani ndo aone sasa barabara. Msiba uliopo ni kwamba fatwa hizi zinatolewa na wanavyuoni ambao wana madarasa, wanasomesha na wanatoa fatwa. Fahaulai, basi watu kama hawa, yasubu tafhimuhum, inakuwa ni ugumu kuipata fahamu yao mpaka wakaikubali maana sahihi ya la ilaha illa Allah, kwa sababu wao wanajiona kwamba wanajua. Wa iqna'uhum, na ni vigumu kuwakinaisha mpaka wakakinai. Lianna jahalahum, kwa sababu ujinga wao murakkabun, umeongezeka na kule kujiona kwamba wanajua. Waljahilu lmurakkab, na mjinga ambaye imepandiwa kitu juu yake, kama kule kujifanya kwamba anajua, hataki tena kuelekezwa na mtu mwingine. Huwa alladhi la yadri, ni yule ambaye hajui, wala yadri, na wala hajui, annahu la yadri, kwamba yeye hajui, yeye mwenyewe anajua na anajua. Kumbe ni kwamba hajui wala hajui kama hajui. Wa huwa abadu an qabuli lhaqi, na huyu yuko mbali kuikubali haki, min aljahili lbasiti, kuliko yule mjinga aliyekuwa yuko katika hali ya kati na kati, yani mjinga ambaye anakubali kwamba mimi sijui, mjinga ambaye kesha kuja kwako niongoze bwana we, sijui kitu mimi. Huyu ukimfahamisha haki kuna mwelekeo kuikubali huyu. Alladhi ya'tarifu bijahlihi, ambaye anakiri anakubali kwamba yeye ni mjinga. Ulaika humul ulamau, basi wale wanavyuoni ambao wamekosa kuifahamu la ilaha illa Allah ni wanavyuoni ambao ad-dalali, waliokuwa wapotevu, wana hatari wanavyuoni hao kuwapoteza umma. Alladhina ahlaku anfusahum, hawa ni wanavyuoni ambao kwanza wamejiangamiza nafsi zao, wa ahlaku ghairahum, na wakaangamiza na wengine ambao wako nyuma yao vile vile. Na Mwenyezi Mungu hatotizama siku ya Kiyama kwamba na hao walikuwa wajinga nao, kwa hivyo ule ujinga wao uliwafanya wapote. Hatakubali Mwenyezi Mungu. Hata wakidai watu Allahumma rabbana haulai adalluna, hawa ndio tupoteza sisi, faatihim adhaban dhifan minan nari, wape adhabu marudufu motoni. Likullin dhifun, qala likullin dhifun, Mwenyezi Mungu atawaambia kila mmoja kati yenu ana adhabu marudufu, walakin la tashkuru, lakini hamtambui tu. Likullin dhifun, wala haitakuwa hoja kabisa kwamba duniani mtu akaa miaka 40 miaka 50 aje aseme mbele ya Mola wake kwamba sisi tulikuwa tukiambiwa tu, sisi ndio tumewategemea hawa tu. Haitakuwa ni hoja. Kila mmoja hapa kakipewa akili, kapewa na nyenzo za kwenda kuitambua haki. Mbona jambo alolithamini analivalia njuga bwana la kidunia bwana, akikuta tu kwamba hapa samaki hapana, Bwana, mbona umejaza dau lako? Natoka pale mimi pale leo kweli kweli wapo wengi. Ala, basi napotaka kwangu bure hapa mimi nakwenda na mimi pale vile vile. Anakwenda pale hata kama pana dharuba, pana mvua kali, lakini ile tamaa kwamba pale pana uvuvi mzuri, basi atakwenda pale hata kama atakufa potelea mbali. Lakini katika jambo la kidini kaka kitako mtu kapoteka, anategemea kwamba wala vioni wanatosha, watakachotwambia ndo hicho hicho. Hapana, wewe mwenyewe vile vile ustruggle kumtizama mwanachuoni anachokisema ndicho. Ananizuga mimi huyu. Wewe mwenyewe upanie vile vile kutafuta mambo ya Mwenyezi Mungu yalivyo. Tizama sura tunaosalia hii Alhamdu, ambayo ni nguzo. Kuna vitu viwili vilivyosababisha watu kwenda kuadhibiwa motoni. Vitu gani hivyo? Dua tunaoiomba kila siku, ihdina sirata almustaqima, Mwenyezi Mungu we tuongoze sisi katika njia iliyonyooka, sirata alladhina, njia ile walioifuata wale ambao an'amta alaihim, wewe Mwenyezi Mungu ulineemesha juu yao. Ghairi almaghdubi, siyo ile njia wanaoifuata walioghadhibikiwa. Walioghadhibikiwa ni nani? Kama Mayahudi wameghadhibikiwa na Mwenyezi Mungu, wameikataa haki pamoja na kuijua na kuiona na kuisoma vitabuni mwao, na wakaikataa kwa maksudi. Hawa ndio walioghadhibikiwa, wamekataa haki kwa maksudi. Wala dhalina, wala wale wapotevu. Nani wapotevu? Wapotevu ni kama manasara ambao wanategemea wanavyuoni wao, namna wanavyoambia ndio hivyo hivyo. Basi na hawa vile vile wamepotea. Katika dua yako unaoisoma kila siku unaomba Mwenyezi Mungu akuepushe na hawa wawili, ima kuikataa haki kwa makusudi au kuikataa haki kwa sababu ya ujinga wako. Ujinga ni katika ulevi. Mwenyezi Mungu hatakusamehe kwa sababu ya ujinga ambao umejitakia mwenyewe. Hushughuliki, huhangaiki, hutafuti, huulizi. Kun aliman, Mtume wako anakwambia kuwa mwanachuoni uliosoma usomeshe wenzio, au mutaalliman, au kuwa mwenye kutafuta ilmu angalau siku zote, au mustami'an lililmi, au kuwa mwenye kusikiza ilmu. Lakini tahadhari, wala takun rabia, usiwe mtu wa nne, si mwanachuoni wewe, si mwenye kutafuta ilmu wewe, wala si mwenye kukaa kusikiliza wanaosoma wanasema nini. Bwana fatahali, kutaangamia bwana. Utakuja fanya mambo punda hafanyi, utakuja fanya mambo mbwa hafanyi, utakuwa wewe ulaika kal an'ami, wewe ni kama mnyama, bal hum adallu, bali binadamu kapotoka zaidi. Bwana, ulipoondoka darasani, ulipoacha ilmu, basi fahamu kwamba hapo ndiyo sababu yako ya kuingia motoni, ni sababu ya kuadhibiwa hiyo. Jitie kwenye mmoja katika vikundi vitatu, usitoke, cha nne hakikufai. Haitakuwa ni hoja mbele ya Mwenyezi Mungu ya kwamba wewe ulikuwa hujui, unapokea tu, unapokea tu. Minal jahalati alladhina, kuliko wale wajinga ambao ahsanu bihim dhanna, ambao wamewadhania wao dhanna ambayo waqalladuhum, na wakawa tayari kuwafata wanawavyuoni wao. Ujinga wa watu wale kwa hakika unaweza kufahamishika wakafahamu, lakini ujinga waliokuwa wanawavyuoni na kwa tabu wanatoa fatwa hivyo, wanapinga hivyo, kwa ile elimu yake hajui, hata kama hajui toba ya Rabbi. Anafika mtu kusema maulidi ni fardhi. Tazama mambo hayo, hasemi mtu kawaida hivyo, anasema mtu na kashda iko begani na kilema na kila kitu, pengine iko juu ya membari na umma unamsikiliza. Fardhi vipi bwana? Ehe, kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu ametuambia kwenye aya nambari 56 surati Yunus, ametuambia nini? Hebu tuambie mpaka tujue kwamba hii kitu ni fardhi. Katuambia fabifadlillahi fabidhalika falyafrahu, qul bifadlillahi wa rahmatihi. Muhammad sema kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu na rehema yake, falidhalika falyafrahu, kwa jambo hilo watu na wafurahi. Basi hii ni amri katupa Mwenyezi Mungu, tufurahie siku yetu ya kuzaliwa mtume wetu, tunafurahi hivi. Kwa hivyo nyinyi tuachieni na furaha zetu. Ala, namna kama hiyo.
Haya, hebu hiyo aya mbona wamechukua katikati, nyuma kumeanzwa nini? Kwani kuna maneno gani? Kuna maneno ambayo yanazungumzwa Qur'ani, Qur'ani al-Karim iliyoletwa kukutoeni kwenye ujinga. Hicho ndo kitu ambacho Mwenyezi Mungu anataka, bifadlillahi wa birahmatihi. Falidhalika, kwa jambo la Qur'ani basi watu faliyafurahu, wafurahie kuonekana wanafurahi. Hichi kitu kikubwa sana, kizuri sana, wanakisoma, wanataka kukijua maana yake, wanakihifadhi katika nyoyo zao, wanawasomesha wengine na wanafata kwa mujibu Mwenyezi Mungu alivyotaka. Huwa khairun, haya endelee, aya imalize. Hicho kitu ni bora zaidi mimma yajmauna, kuliko yote wanaoyakusanya watu. Kitu gani hicho? Maulidi? Ala, hiyo ni Qur'ani ilikuwa inazungumzwa bwana, Qur'ani al-Karimu hiyo. Lakini atakainuka mwanachuoni pale anasema hicho kitu ni fardhi, msituingilie na hivi na hivi, hawa wanaopinga kitu hichi hawa hawamtaki mtume, hawa makafiri hawa. Sijui nani anaofaa kuitwa kafiri, yule ambaye anatetea aloyakataza mtume yathibiti kwamba yamekatazika, na yule ambaye aloyakataa mtume yeye atakuyafanya kwamba yawe ndiyo. Sijui nani anaoelekea kuitwa kafiri katika wawili hawa. Ulaika humul ladhina, wanavyoni hawa wasofahamu na wenyewe hawajijui kama hawafahamu. Humul ladhina hadharana minhum rasulullahi, ndio wanavyoni ambao katuhadharisha nao mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, biqaule, kwa tamko lake aliposema, wa innama akhsha ala ummati, hakika mimi ninachokiogopea juu ya umati wangu al-a'immata al-mudillina, viongozi wenye kupoteza watu katika dini. Hili naliogopa na lazima litatokezea, naogopa sana. Na wataonekana wanajua, watakuwa wanaheshimiwa na kauli zao ndo za mwisho, na hao itakuwa ni hatari sana kwa umma. Mtume anasema wa innama, kwa hakika si vingine, akhsha ala ummati, nalo liogopa sana kwa umati wangu, al-a'immata al-mudillina, viongozi katika dini wenye kupoteza watu. Inna haulai, hakika ya watu hawa, wa in kanu ulamaa, hata kama wao ni wanavyuoni, fi fiqhi furu'i dini, katika kujua vizuri fiqhi ya matawi matawi ya kidini, fa innahum, lakini bado kuna jambo hao hawakulipa kipaumbele. Wamezungumza mambo ya fiqhi, mambo ya udhu, mambo ya najisi, mambo ya kitu gani, lakini yajhaluna al-asla, wamejingikiwa na jambo la msingi la mwanzo, tauhidi hawana. Wayafkiduna alfiqha alakbar, na wamekosa ile fikhi kubwa zaidi ilikuwa wao waisome mwanzo. Alladhi, fikhi hiyo, huwa maarifatu tauhidi, ni utambuzi wa ilmu ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Alladhi, hii ndo ilmu ambayo jaa bihi rusulu, wamekuja nayo wajumbe wote. Kwa hakika kila anaokuja anasema anibudu llaha wattaquhu wa atiun. Kila aliyekuja mtume jambo lake la mwanzo, anibudu llaha, nimetumwa nikwambieni mumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, wattaquhu, na mumwogope, na kwa upande wangu mimi mtume wa Mungu, wa atiuni, mnitii katika yale nilokuja nayo. Hili ndio la msingi la mwanzo. Walidhalika yuaduna, na kwa ajili hiyo ndo maana ukawaona maulama hao wanafanya uadui, wayuaduna ahlahu, na wanafanya uadui kwa wale watu wanaoisomesha hiyo tauhidi, wa yualifuna almuallifati, na wanathubutu hata kutunga vitabu mbalimbali, fi saddi anhu, katika kuzuilia ilmu tauhidi isifahamike isijulikane, kwa kuwasema vibaya wanaovioni wanaoisomesha jambo hili tauhidi, na kuwapangia majina duniani ili wadharaulike, waonekane makafiri sana. Wa an maana la ilaha illa Allah, na kutokana na ile maana ya la ilaha illa Allah, wakijulikana watu wanaikunjua kwa watu ili ifahamike, wanaonekana ni hatari kubwa. Wakija wakifahamu watu maana hiyo, ina maana watawadharau wale waliokuwa wakiwapoteza.
Liyahmilu awzarahum kamilatan yawma alqiyama, wanayafanya hayo ili wabebe mizigo yao kamili siku ya Kiyama. Wa min awzari alladhina yudhillunahum bighairi ilm, na mizigo ya wale wanaowapoteza vile vile, lakini wanaopoteza bila ya ujuzi. Ala, tambueni, saa ma yaziruna, ni mabaya sana wanayoyabeba hayo mazigo mazito ya madhambi. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazima li wa lakum wa lijamii almu'minina walmu'minat والمسلمين والمسلمات فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الإخوة المؤمنون، ndugu waumini, wa inna min muqtadhi la ilaha illa Allah, basi katika mambo ambayo yanaamuliwa na ile kauli ya la ilaha illa Allah wa haqiha, na katika miongoni mwa haki zake, ala man nataqa biha, juu ya yule ambaye kaitamka kauli hiyo. Katika miongoni mwa mambo ambayo yamehukumu la ilaha illa Allah na katika haki zake, iqamatu salati, ni kusimamisha swala. Khalafu atakuwa mtu haswali na anakwenda kwa mufti kuulizia suala, nini habari ya funga yangu ya Ramadhani, au nini habari ya funga yake mtu ya Ramadhani wakati ambapo haswali. Jawabu inakwenda ndivyo sivyo. Badili ya kuambiwa mtu ukweli, anakwenda kupewa tamaa ya uongo. Swala sababu zake mbali na hii funga sababu zake mbali, wewe funga tu, wewe funga tu. La, namna gani bwana? Kwani ile maana ya la ilaha illa Allah ulielewa vipi mpaka ikawafunga thawabu zake mbali na swala thawabu zake mbali, na kwamba umwambie kwamba wewe funga yako endelea nayo? E bwana, mpasulie wazi mtu asiyeswali ya kwamba awwalu ma yuhasabu nnasu yauma alqiyama fil ibadati, jambo la mwanzo kuhesabiwa watu siku ya Kiyama katika mambo ya ibada, as-sala ni la swala. Funga haitizamwi kwanza, ikipatikana kamili ndipo yatapotizamwa na mambo mengine ya ibadati. Imekosekana swala haipo, basi ina maana kaa upande, funga hizi kwanza tuziangalii, hija hatuitizami, hii zaka hatuitizami, lakini tunataka swala kwanza. Hakuna swala hakuna salama. Au kulikuwa na wawili waamrishaji, Mungu mmoja yeye ni Mungu wa funga na Mungu mwingine yeye ni Mungu wa swala. Labda ilikuwa hivyo, basi wewe umemtii Mungu fulani, yeye atakushughulikia, na yule ambaye hukumtii tena, huyo huyo mmoja ndo aloamrisha swala na huyo huyo mmoja ndiye aliamrisha funga. Na swala iko nambari ngapi katika taratibu ya nguzo za imani? Swala iko nambari ngapi? Baada ya shahada inafuatia swala pale pale, immediately baada ya kutamka tamko hili la ilaha illa Allah au pamoja na Muhammad Rasulullah, jambo la pili pale iqamatu sala.
Halafu tena ndo itau zaka nambari 3, na ile saumu ile iko nambari 4, na hija iko nambari 5. Ati hukurupuka Muislamu akataka kwenda Maka kuhiji, hakuisoma hija, hajui chochote, hajawahi kusali. Anafika kule, wallahi kuna wengine wanauliza, ukihadithiwa wakati mwingine unaona kama haingia akilini, lakini anakuambia hey, mimi ndo niloulizwa bwana huyo mtu. Ananiulizaje? Vile zile swala za kutoa sauti ipi na ipi vile. Hana habari Muislamu mpaka anataka kuhiji, hajui swala gani inaswaliwa na imamu akatoa sauti, na za kimya kimya hazijui. Fa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hapa itabidi tutoe tamko la kuondokewa, tamko la msiba. Uislamu katika hali mbaya, unaugua vibaya. Jambo la shahada basi upesi linaamuamulia mtu iqamatu sala, tena kusimamisha, sio kusali, kusimamisha kwa wakati wake, na inaposaliwa azame mtu ndani ya khushui. Hakuna khushui, maana yake hakuna swala. Sharti kubwa ya sala, alladhina hum fi salatihim khashiuna, ni wale ambao ndani ya swala zao wanakuwa ni wanyenyekevu. Na unyenyekevu utaujuaje? Unyenyekevu ni kumfuata mtume wa Mungu vile alivyosali yeye, ikawa hutaki kupitwa na lolote la mtume. Kama mtume kainua mikono kwenye takbira ya kuhirimia, basi hiyo ni khushui, itabidi uifuate vile vile. Ukijidai ujuaji ukabakia hivyo hivyo tu, hujafanya khushui, umemkiuka mtume wa Mungu. Kama mtume wa Mungu kaika mikono ala sadirihi, basi khushui ni kuiweka mikono ala sadirika, vinginevyo hujafanya khushui, au uweze kutoa mategemeo rasmi kuliko yale ya mtume alipoweka mikono ala sadri. Kama unayo mategemeo, basi itabidi uthibitishe kwamba yale ni makosa, yaliyokuwa sahihi ni haya, na sio kwa dhanna, sio kwa fikira, sio kwamba amefungua macho ukaona watu wanafanya. Halafu baada ya hapo tena wa itau zaka, la ilaha illa Allah inamhukumia mtu kutekeleza ibada ya mali, kuisafisha mali yake kwa kuitolea zaka. Pengine ndani yake mlikuwa na mambo mabaya mabaya, pako pahala akasema uongo, pako pahala kidogo imetumika ghilba ghilba, basi kuisafisha mali ile ni kuitolea zaka, angalau wanyonge wa Mungu nao vile vile wajihisi kama ni binadamu, nao vile vile si kama ni kitakataka, wanatizamwa na wenye uwezo kwa kuwasimamishia maisha yao vile vile kwamba watoe zaka. Halafu inafuatia wasaumu Ramadhan, funga ya Ramadhani, na baadaye tena wahajjul baiti wa hajju baitillahi, kwenda kuizuru nyumba ya Mwenyezi Mungu alharami tukufu. Lakini hii imewekwa man istataa ilaihi sabila, mpaka kwa mwenye uwezo, aliyekuwa na uwezo kuelekea huko, njia kazimiliki vizuri, mzima wa afya, nauli anayo, masurufu anayo ya kwenda na kurudi, na muda wote utakao kule, si kama anakwenda kwamba mimi chakula nitaomba watu tu kule bwana we, nauli yangu tu basi. Hapana, sheti awe mtu kakamilika barabara, anaweza. Ndio Mwenyezi Mungu alivyofunga hivyo, man istataa ilaihi sabila.